Dada, vipi? Matatizo gani?
Hapana. Ni ndoto tu Shani.
Ndoto? Ndoto gani?
Ni kuhusu siku iliyobadili historia ya maisha yangu. Siku ambayo nilipata ajali na kupooza mwili wangu. Hii ndoto haitoki akilini Shani. Sijui kwa nini nashindwa kuisahau, sijui kwa nini.
Pole dadangu, huu mtihani huenda Mungu ana sababu zake kuwapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unachotakiwa kufanya, usiwe unawaza sana juu ya hiyo ajali. Sawa dadangu?
Haina shida Shani. Nimekuelewa. Asante. Ulikuwa unafanya nini huko nje?
Alikuwa nafua.
Hebu naomba basi niletee maji. Sawa.
Sawa.
Kusikiliza wito wa shemeji, so it's okay, hamna shida. Yeah.
Unajua sijui nianzie wapi. Unajua Cherry, wewe ni mwanamke mzuri sana. Uzuri wako siwezi nikaufananisha na kitu chochote kile.
Nashukuru.
Sipendi kuona mwanamke mzuri kama wewe anaingia kwenye matatizo.
Gabriel, unanitisha. Kuna tatizo lolote?
Unajua Cherry, kuna kitu kinasumbua katika moyo wangu. Acha tu nikwambie. Cherry, unajua Prince hakufai. Alafu huku kuna kuelekea Prince atapoteza kabisa maisha yako. Prince si mwanaume sahihi kwako.
Wow. Okay. Gabriel, sikiliza. Naona kama unanitania. Come on. Umesema?
No, sikutanii.
Manake
Unajua Prince ni mwanaume ambaye amekuwa akificha makucha yake. Alafu Prince ni mtu wa wanawake sana, player. Alafu ni muhuni ambaye sijui nitumie sentence gani ambaye italeta maana husika.
mbona? Okay, Gabriel, samahani. Naomba usinielewe vibaya, lakini unajua unamwongelea mtu ambaye muda si mrefu nakwenda kuanza naye maisha. Kwa hiyo please. Mbona miss hebu ngoja.
Najua, na ndo maana
Prince muuni kivipi? Mbona mimi sioni chochote, sioni dalili zozote. Na hata katika simu yake hakuna ujinga. Na sijawahi hata kumuhisi. He's a perfect man. Kuna nini?
hivi unafikiria jambazi anaweza akakwambia waziwazi kwamba mimi ni jambazi? Jambazi hata akipelekwa polisi kamwe hawezi akasema kwamba mimi ni jambazi. Ndivyo alivyokuwa Prince. Prince ni mwanaume ambaye ni muongo, muongo, muongo sijawahi kuona, na hauwezi ukamfananisha na mwanaume muongo yoyote hapa duniani. Sijui unanielewa Cherry. Na ndio maana mimi nakwambia haya, mimi niko kwa ajili ya kutoa huko ambako unakuelekea. Mimi siko tayari kuona unaelekea kupoteza maisha yako. Huko unakuelekea siko kuzuri. Cherry, mimi nakupenda. Na nazungumza haya kutoka uvunguni mwa moyo wangu. Moyo wangu umesukuma kukwambia haya. Wewe ni mwanamke mzuri sana, haustahili kuwa na Prince. Ila mimi ndo ninayekufaa Cherry.
Okay. Mimi nikusaidiaje sasa? Nielewe nini? Prince ni mwanaume muhuni ama wewe unanipenda mimi unataka ni mtu wako? Which is which?
Nakupenda.
Okay. You know what? Thank you.
No, Cherry. Naomba nisikilize. Hebu nitazame. Tazama mboni za macho yangu zinavyoelezea upendo wangu wa dhati. Cherry, mimi nakupenda. Sipo tayari kuona maisha yako yanapotea.
Gabriel, hebu sikiliza.
Please.
Nimesikia mengi toka kwako. Now it's my turn. Sikia. Nakuheshimu sana na nauheshimu urafiki wenu kati yako wewe na Prince. Ila naomba tuheshimiane. Mshafahamu? Tunafanya hivi, mimi simwambii Prince kuhusu hili ambalo limeendelea sasa hivi, lakini naomba kaa mbali na mimi.
Hapana Cherry, siwezi.
Yes. Kwa nini usiweze? Sitaki uingie katika maisha yangu.
Cause nakupenda.
Mwanzo leo mwisho leo kuniita kama huna kitu cha muhimu cha kuniambia. Nampenda Prince. Awe na mapungufu, awe muhuni, awe nani? He's mine. Nimeridhika naye. Thank you. Nakuheshimu, jiheshimu.
Cherry.
Off my way.
Cherry. Nadhani unamfahamu Prince.
Yeah, nafahamu
Yes. Na imani unampenda Prince.
sana.
Natamani siku moja niwaone mkiwa pamoja Mkifurahia mapenzi yenu. Na ndo maana mimi najaribu hata kupoteza muda wangu ili tufanye kitu uweze kuwa pamoja na Prince. Kuna sehemu nataka nikupeleke.
Wapi?
Nataka nikupeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Yes.